Ninajua Juma Monday iliyopita tuliweza kulose Reverend Dutere wa kanisa letu la Landless, na hiyo kitu ilifanyika kwa njia ya kuogofya sana, kwa sababu Reverend ndiye alikuwa amehubiri sana kwa kanisa na hakuwa na shida yoyote. Na alipomaliza kuhubiri wakachukuana na Reverend Thuku wa kanisa hili letu la chini, wakaenda mpaka Ukambani, wakaenda matanga ya mama ya bishop ambao ni bishop wa huko, na wakamaliza jioni jioni tu, alafu tena wakarudi. Na hicho kifo hata yeye is like, lakini Reverend Dutere aliishi kusema hivyo, aliishi kusema hangependa kusumbua watu, ya kwamba wakati wake ukifika wa kuenda angetaka tu yeye afunge macho aende kwa njia ya imani, ya amani. Na hivyo ndivyo kulifanyika. Aliamshwa asubuhi, akaambiwa amka ukunywe chai, na asubuhi yake alikuwa ameamka kuomba, akaomba kulingana na ile taarifa niko naye. Alipoamshwa asubuhi kukunywa chai, akalalamika kidogo, akasema umekatisha usingizi uliokuwa mzuri sana. Na akaambiwa na bibi yake, amka tu ukunywe chai, alafu tena utarudi kwa usingizi ulio mzuri. Aliporudi kwa usingizi, bibi yake kuingia na hapo ndani alikuta Reverend ameenda. A peaceful death. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu saa zingine wanafaa kwenda. Kusiwe na mabishano mengi, si ndio? Kwa hivyo maybe naweza sema hii tangazo niseme Reverend Dutere ni mwanaume. Kwa hivyo kila mwanaume ambaye ako ndani ya hii nyumba tumelose one of our PMF member. Na diposa ninataka kutangazia wanaume wote leo tunaenda pale kwa ile kanisa. Leo kuna memorial service kwa pale Landless, na sio wanaume, ni kanisa lote. Makanisa yote 10 yanakutana Landless, kuko na memorial service. Na kwa hivyo sitarajii kuona mtu akienda. Natarajia tukimaliza ibada tuite matatu, tusipange laini hapa, tuingie tuende pale. Alafu tena mazishi ni Tuesday. Mwili unatolewa pale KU, then tunamuweka pale Gatundu. Gatundu kuna hapo mbele tu, hapo mbele kidogo ya Gatundu. Na mimi nitashukuru sana tukienda kumpatia the last respect yule reverend wetu. Mkumbuke kanisa. Yule reverend wakati tulipokuwa tunajenga hili kanisa alikuja akakaa pale. Akatazama hili kanisa, akatazama, alikaa almost 2 hours kwa hii kanisa. Aliletwa na assistant pastor wake, wakakaa pale. Wakatazama, akasema apikiwe lunch kwa hii hoteli. Akapikiwa lunch, akaenda akakula, akarudi hapa. Alipomaliza, is like alikuwa anafanya intercessory. Alipomaliza akaniita, akaniambia, Pastor, uende kanisani kwetu, uende uchote kakoto yenye iko huko, uende umwage pale mjenge naye. Ile kakoto tulikoroga naye hapa, baadhi yake ni Reverend Dutere alipatiana. Hata hii kakoto ingine yenye mnakanyanga ni Reverend Dutere alipatiana. Mimi ninawaomba watu wa Mungu, mchukue hii, muichukue tu kwa mioyo yenu na muichukue ya kwamba pastor wenu ameitangaza. Mimi ningetaka, kwa sababu sisi ni jamii, mahali tunaongeanga kwa lugha moja, ya kwamba tukisema ni kuenda pale, sisi wote tunaenda. Usipige chenga. Hata kama wewe ni mgeni na umekuja leo na unahisi ya kwamba hili ni kanisa ambalo mtalifanya kanisa lako, anza leo. Tushikane sisi wote tuende pale. Alafu tena Tuesday sisi wote tuchukuliwe na gari hapa tuweze kwenda kuchukua Reverend Dutere Tumpeleke mahali pa kumpumzisha na Mungu atatubariki. So Mungu ambariki sana na watende mema. Nilitangaza mkesha na maybe Eroda pengine amesahau kidogo, lakini atarudi hapa atatupatia hiyo date vizuri. Nimetangaza kuhusu kwenda Nakuru. Ifanye kama retreat, usifanye kama maombi, ifanye kama retreat. Amen. The Reverend mnamjua ndiye huyo. Amen, asante. Nimetangaza retreat ya kwenda Nakuru na pengine nikimaliza kuongea kidogo neno la Mungu nitaongea kuhusu hiyo retreat na Mungu atatubariki. Amen. Bwana asifiwe. Haya, nipungie mkono wa upendo wa Kristo. Asante sana. Nimeanza kuhubiri saa 5:43. Nataka muniruhusu leo nihubiri dakika 25. Please, na Mungu atatubariki. Si huanga mnajua ninahubiri mpaka lisali moja, lakini leo mniruhusu nihubiri 25 minutes na Mungu atatubariki. Nataka nikaweze kuendelea na ule ujumbe ambapo nimefahamishwa ya kwamba hatukuweza kuombea offering na tithe. Kunaye mmoja miongoni mwetu ako na bahasha ya tithe, akuje tuweze kuomba. Kama uko na bahasha ya tithe, kuja tu tukaweze kuomba pamoja. Simama tu mbele ya madhabahu haya na Mungu wetu atatubariki. Thank you very much. Asante sana. Vijana hoi. Okay, hawa wote ni watoaji ya tithe, lakini sitazungumza kuhusu wa hawa wote. Mniruhusu nizungumze kuhusu mmoja, huyu kijana. Kila wakati ni sawa wahi keti pale, kukaitanwa wakati wa tithe, huyu kijana anatokeanga. Na kanisa, wacheni niwaambie tu, na hii maneno ni sawa hii ya nena. Wachaneni na fungu la kumi. Wacheni kukula fungu la kumi. Wacheni. Hii fungu la kumi munajidanganyanga ya kwamba munakulanga, lakini Mungu anatumanga viharibifu sikujie. Ndiposa unasikianga alifanya, alifanya, alifanya. Wachaneni na fungu la kumi. Mimi niliishi kukula fungu la kumi, lakini Yejo aliishi kwa hospitali kwa sababu ya tonsil. Zilikula zaidi ya 230. Bibi yangu akaniambia wachana na fungu la kumi. Magari zangu zilikuwa zinafanya kazi, zinapata mapato ya pesa mingi, zilikuwa zinaingia garage. Wachaneni na fungu la kumi. Na mimi nasemanga hii kanisa, I usually accuse you kwa sababu mnakulanga fungu la kumi. Amen. Kwa hivyo Mungu atubariki. Nataka tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante. Hii ni dhabihu ambayo Bwana imeletwa hapa katika madhabahu haya. Bwana, naomba ya kwamba kwa sababu umehusisha hiki kitendo cha kutoa fungu la kumi kwa baraka, na umehusisha hiki kitendo Bwana na ufanishi. Mungu, umesema ya kwamba utoaji wa fungu la kumi Bwana ni kifunguo cha kufungua madirisha za mbinguni na kuachilia baraka zako. Mungu, naomba sasa hivi wakati ambapo hawa watu wamesongea katika madhabahu hapa, madhabahu hii, mahali ambapo kuna priest, kuna kuhani, wakilete hii dhabihu Bwana Mungu, naomba ya kwamba ukaikubali. Na jinsi ya kuonyeshana ya kwamba umeikubali ni by opening the windows of heaven and release blessings upon their life in Jesus mighty name. Mungu, sikubali madirisha katika maishani mwao, madirisha za kibinguni zikaishi zikiwa zimefungika. Bwana, na kuomba wacha hiki kifunguo kikaweza kucommand the heavenly windows to be wide open up in their life in the name of Jesus Christ. Wewe roho ya umasikini hauna haki ya kuguza hawa.
Kwa sababu hiki kitendo kinapigana na mapepo ya umasikini. Kwa hivyo every evil foundation, poverty foundation, I shake you up out of their life in the name of Jesus Christ. And these people, they are blessed. They are blessed. And let every person know that these people are blessed. Hata wasiomjua Mungu waseme wale ni heri, wamebarikiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pia tumebariki hii toleo ambayo ni toleo la sadaka. Mungu ukaibariki. Ulisema ya kwamba watoe kwa hiari, watoe kwa mioyo yao, na kwa sababu hakuna hata mmoja amesukumwa, amesurutishwa, wametoa kwa hiari. Mungu ukawabariki, kwa maana wewe ni Mungu. Twakuinua, twakutukuza. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Reke ndikahutie. Nĩ gatũ gaka warehe kega ũguo. Gũkorwo nĩ kanyamũ gegũtũma hunjie na ihenya nĩgetha thiĩ ndĩkone. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Are you blessed? Amen. Sasa nimeanza kuhubiri ikiwa na 48 na nitahubiri 25 minutes. Nitaendelea na ule ujumbe ambapo tulikuwa tunasema how to know someone is spiritually awake. Jinsi ya kujua mtu hajalala kiroho. Jinsi ya kujua mtu hajalala kiroho. Kwa sababu katika maisha haya ya kiroho kuna kulala, kuna kulala. Kuna Mkristiano anaweza kuwa physically ako awake but spiritually anaitwa spiritual slumber. Yeye amelala kiroho. Lakini leo ningetaka kuendelea tu kwa sababu last time nilikuwa na nafasi ya kuongelea kidogo one point, introduction and one point, jinsi ya kujua mtu hajalala kiroho. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nitasoma in the book of Ephesians chapter 6 verse 18, nitaisoma alafu tena nitaweza kuendelea. Ephesians 6 verse 18. Wacha tukaweze kuisoma sisi wote. Ninajua tutapelekana na mtu wetu wa media na ninajua tutaweza kuenda vizuri. Basi mtanisaidia kusoma. Tulisema nini last time? Ya kwamba mimi ninahubiri, nyinyi mnafanya nini? Nyinyi mnafanya nini? Nyinyi mnasoma, mimi nahubiri. Lakini hata hiyo kwa kusoma bado nitawasaidia. Tusome sisi wote, kubali kufungua mdomo. One to go. And pray in the spirit on all occasion, with all kind of prayers and requests. With this in mind, be alert always. Keep on praying for all the saints. Bwana asifiwe. Understand this language. Ya kwamba Biblia imesema ya kwamba and pray in the spirit. Then and pray in the spirit on all occasion with all kind of prayers and requests. With this in mind, be alert. Kwa hivyo ni kuonyeshana ili ukue alert, spiritually alert. Spiritually what? Spiritually alert. Hallelujah. Amen. Ili ukuwe spiritually alert, kuna trigger. Kuna kitu inakufanya ukuwe spiritually alert. Now one of the things that makes you to be spiritually awake, spiritually alert, one of the things is prayers. Kama wewe sio muombaji, ni njia moja ya kutuambia ya kwamba spiritually you are not awake, you are not alert. Bwana asifiwe. Kama wewe sio muombaji, basi wewe you can be called, na sio matusi, unaweza itwa spiritually slumber, umelala kiroho. Hallelujah. Kwa hivyo last time tulisema jinsi moja ya kusema na ya kujua huyu mtu amelala kiroho, tazama maisha yake ya maombi. Ya maombi. Sasa kuna watu ambao hawapendi maombi, na hata saa hii nikasema simameni tuombee nchi yetu. Utaona mtu tu kidogo tu ameanza kufungua mdomo na kutoa ile yawning. Ameanza kutoa tu kwa sababu hapendi maombi. Lakini wacheni niwaambie, usipopenda maombi ni kumaanisha wewe utaishi maisha ya kulala kiroho. Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Na kwa sababu hiyo niliiongea last Sunday, wacha nisikae pale sana. Nilete another point, how to know someone is spiritually awake. Na by the way, mumeelewa hiyo ya kwamba njia moja ya kujua huyu mtu hajalala kiroho, angalia maisha yake ya maombi. Amen. Hallelujah. Na sasa nikisema hivyo, wewe unajua tu, unajua ya kwamba hii wiki umekuja kanisani Sunday, ulikuwa huku Sunday, unakujaga kanisani Sunday to Sunday, na hata kwako huanga hauombi. Wakati ambapo unatumianga sana ni wakati wako na social media. You are not a prayerful person. Na hiyo kutokuwa muombaji ni njia moja ya kusema na ya kukuambia, it can be a direct translation or interpretation that you are spiritually slumber. Hallelujah. Yes, pray in all season. Pray in all occasion. Bwana asifiwe. Na by doing this, be alert. Be always alert. Bwana asifiwe. Kwa hivyo elewa hiyo. Another thing that makes you, that can tell that you are spiritually alert ni hii, andika hii. A spiritually awakened person, andika kama uko na mahali pa kuandika. A spiritually awakened person has the power to resist evil spiritual forces. Wacha nikusomee tena. Hii ni Kiingereza na nitatafsiri tu, usiwe na shida. A spiritual awakened person has the power to resist evil spiritual forces. Wacha nisome James chapter 4 verse 7. Na nikisoma hiyo ningetaka kutafsiri hiyo Kiingereza mingi. Niseme mtu ambaye hajalala kiroho anakuanga na uwezo wa kumenyana na nguvu za kisetani. Nguvu za kisetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusome hii sisi wote. One, two, go. Submit. Hiyo sauti bado haijatoka vizuri. Nataka useme ah. Especially every man in the house, sema ah, ah. Ambia mwenzako kila mtu ambaye ameamuka kiroho. Please, please make it lively. Ifanye ipendeke. Toa sauti jameni. Hebu sema, ambia mwenzako kila mtu ambaye ameamuka kiroho anakuanga na uwezo wa kumenyana na masetani. Na umuulize, umenisikia? Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, sio kutishiwa kila wakati ni kutishiwa. Setani akifanya kakitu kadogo unasema ya kwamba I have bowed, nimepiga magoti, nimekupigia magoti. Wewe unapigia setani magoti na ile hali wewe ulipatiwa nguvu na mamlaka juu ya mapepo. Yaani unapigia mapepo magoti na ni wewe uko na mamlaka juu yake. Sasa wewe, wacha nikuambie leo, yule mtu ambaye ako spiritually awake, know how to resist the devil. Resist the devil. Unajua there is the resist ni ile unasema ya kwamba it will not happen. It will not happen. Kwangu haitafanyika. Kwa jamii yangu haitafanyika. Maishani mwangu haitafanyika. Kazini mwangu haitafanyika. Na by saying so, you develop a strategy on how to resist the forces. The forces. Bwana asifiwe. Sasa kuna wale washirika na waokovu ambaye sio strong, wanakuanga very weak. If anything happen, unakuwa tu very weak. Ukigongwa na hii na hii mawimbi, unakaa vile wanataka. Ukigongwa na hii ingine, unakaa vile wanataka. Lakini mwokovu ambaye ni spiritually awake has power to say no, has power to resist. Ndiposa unaonanga washirika wengine wakiambiwa sasa fanya hii, hata kama ni corruption, hata kama ni ile kujichanganya, unakuta ya kwamba because you have no power to resist the forces, then you unajikuta you are very much vulnerable. Unaangukaga kwa kila mtego, unaangukaga kwa kila every temptation. Hata ile temptation kidogo sana Unakutanga ya kwamba wewe haushindi, haushindi. Oh God, I pray for spiritual strength upon someone's life in the name of Jesus. Kuna terminology, na hii terminology naitanga the vocabulary of my wife. The vocabulary of my wife. My wife anasemanga ya kwamba huyo anakwazangwa na udongo. Kuna hiyo vocabulary. Huyo ni wa kukwazwa na udongo. Ati huyo wahĩngagwo nĩ tĩri. Nĩ kũrĩ andũ mahĩngagwo nĩ tĩri. Ona hakuna jiwe ya kukwaza, lakini umekwazika. Umekwazika. Oh God. That is lack of spiritual resistance. Spiritual resistance. Yani unakwazwa tu na kitu hakuna, kitu hakuna, na umekwazika na umegojeka for months and months kwa sababu ya kukwazwa na kitu ambaye hakuna. That is lack of spiritual resistance. And today in the name of Jesus, I want to pray so for someone ya kwamba leo mutajua ya kwamba mshirika na mwokovu ambaye ameamuka kiroho anakuanga na power to resist, power to say no, power to say no in the name of Jesus Christ. Hallelujah! If you believe it, say amen. Pigia Yesu makofi in Jesus' mighty name. Power to say no. Power to say no. Please allow me to read this one. One to go. Read together with me. Submit yourself. Then resist, and he will flee from you. Now, let me ask the church. Hii ni strategy gani tumepatiwa ya kumshinda shetani? Hii ni hapa kwa hii maandiko. Which strategy ambayo tumepatiwa na mahali ambapo tumesoma ya kumfanya shetani akatutoroke? Which strategy? The Bible speaks about resist the devil. Na niwaulize kanisa leo tu, kwa sababu sisi ni marafiki na nyinyi ni marafiki wangu, niwaulize tu kwa upole, kwa roho ya upole, nikuulize, mumesikia mahali mumeambiwa iteni pastor akuje aresist the devil on your behalf? Ama ni nyinyi mumeambiwa on your own, on yourself, resist the devil? Bwana asifiwe. Hii maisha ya kushinda ukipigia pigia pastor simu ati ni homa, ati kalikuwa kamekuja. Let me tell you, you have the capacity. Understand your capacity. Understand the power that you carry. The Bible speaks that resist. Biblia inasema ya kwamba shetani akiwakujia muiteni pastor. Kuna mahali pameandikwa hapo? Kuna mahali mumeona? Biblia imesema nini? Resist who? The devil. So today I want to let you develop the capacity on how to fight with demons, on how to fight with evil powers in the name of Jesus Christ. One of the strategy on how to fight with evil spirit is being spiritually awake. Sasa leo nilikuwa ninataka tucheze kidogo na my wife. Lakini ile kitu ningetaka tucheze naye nimeiwacha nyumbani. I had prepared aka game yenye mngetupatia nafasi kuwe na kamchezo hapa na my wife. Hakuwa anajua, lakini mimi nilikuwa nimekapanga vizuri. Lakini unfortunately ile kitu ningetaka tucheze naye na yeye nikasahau nyumbani. Lakini nilikuwa nimepanga hivi, nikuje na kakitu kana kamawe, kajiwe, nimwambie fuga macho akiwa tu mahali yako, ni afuge macho tu. Alafu tena akiwa amefuga macho nichukue kajiwe moja nimulenge akiwa amefuga macho. Mniambie ataweza kuondokea ile jiwe akiwa amefuga macho ama akiwa kwa usingizi? Si nikiwa nimemlenga akiwa amefuga macho na nimulenge vizuri jicho. Unajua niko na spirit ya accuracy. Niseme hii jicho ndio inaonaga mahali pesa zangu ninawekanga. Niseme leo ninailenga. Amen. Nimkute tu wakati amefunga, nimlenge vizuri akiwa amelala, ataweza kuepuka? Nijibu vizuri, ataweza kuepuka? Bas, understand that theory. Ukiwa spiritually slumber, every attack you will not be able to escape. You will not be able to escape. Ukikutwa na hii akiwa amekulenga afya and your spiritual slumber na your health is targeted, na wewe umelala, inaendwa naye, inapitwa naye. Ambia mwenzako, sasa nimejua. Sasa nimejua.
Bwana asifiwe. Oh God, naombea watu muamko mpya. Muamko mpya. Kanisa letu nawaombea muamko mpya. Hebu tuache hii story ya kwamba jamii yetu inaharibika. Hebu tuache story ya kwamba mtu anataka kwenda na fiancé wangu, mchumba wangu. Anaenda naye ukiwa wapi? Where were you? Walipanga ukiwa wapi? Ah, my friend, let me tell you, ukiwa spiritually slumber, huyo mchumba atapitwa naye. Na utakuta asubuhi ya kwamba alipitwa naye. Unaongelea sasa past tense. Amen. Biblia inasema ya kwamba wanawake wawili walizaa na wakaenda usingizi. Wakaenda wapi? Usingizi. Lakini kwa bahati mbaya mmoja akalalia mtoto wake akafa. Akafanya nini? Akafa. During the sleeping time, unalalia what we call your potential. Unalalia your vision. Unalalia your capacity. Let me tell you today, people of God and the church of God, please rise. Kwa sababu katika hiyo maeneo ya kulala kiroho utapoteza sana. You will lose a lot. Today I pray in the name of Jesus ya kwamba watu watakuwa na mwamko wa kiroho. Kanisa letu litakuwa na mwamko wa kiroho katika jina la Yesu. Watu wakilala kiroho, hapo ndio unaonanga ya kwamba mtu hata akiwa mwimbaji hawezi akaimba tena. Hawezi akaimba kwa sababu alilalia potential, alilalia capacity yake, uwezo wake. Leo vijana, leo ninaona niko na bahati. Mimi nimekuwa pastor wa vijana. Na pastor wa vijana nimetengeneza another capacity hapo chini ambapo nimepatiana vijana wangu wote kwa mama mzazi. Muwe mnamtii na mnamsikiza. Lakini wewe kijana, please tamani sana kuwa spiritually awake. Tamani sana kuwa spiritually awake kwa sababu iko na maneno yake. Praise God. So ambia mwenzako njia moja ya kumshinda setani. Unajua jana nilikuwa ninahubiria watu wenye walikuwa wananijibu vizuri sana. Watu wenye walikuwa ninawaambia semeni hii, wanasema with voice. Hata kuna mahali niliwaambia semeni, instead ya kusema wakiwa wameketi, walisema wakiwa wamesimama. And they were bishop and reverends. Sasa nyinyi na ni washirika tu. Kwa nini mnakosa kusema vile ninasema? Basi ambia mwenzako sasa tutatii. Ambia mwenzako jinsi ya kumpinga setani ni kuwa imara kiroho. Bwana asifiwe. Yes. Wacha niwekewe in the book of Matthew. In the book of Matthew. In the book of kidogo tu. Na Mungu asaidie laptop yangu isizime kwa sababu ninaona inanipatia one. In the book of Matthew 26 verse 40, 41. Matthew 40, 26 41. Matthew 20, 26 41. Tusome sisi wote. One to go. Amen. Hebu simameni watafiti wezangu. Watafiti weza? Watafiti weza? Munaelewa Biblia mahali popote inakuambia uamuke, inaanza na kukuambia omba. Mumeelewa hivyo? Si munaona the word watch is another name ya kukuambia be awake. Be awake. Be awake. Na unaelewa ikisaa kuambia be awake, hapo mbele inakuambia pray. Kwa sababu hizo mbili, there is no way, my sons and daughters in Christ, there is no way you can be spiritually awake minus prayers. No way. So usinidanganye, usinidanganye ya kwamba wewe uko spiritually awake and you are minus prayers. If you want to be a spiritually awake, you must include being prayerful. Now hear this. Hear this. Continue. Watch, tuanze tu pale juu. Kwani mnachoka? Hamchoki, naelewa. Tuendelee. Watch and pray so that you will not fall into temptation. Ambia mwenzako power to resist the Power to resist the forces. Simu mwambie, sema vizuri. Power to resist demonic forces. Bwana asifiwe. Hebu turudie hii, hata sifai kuongea, hii hata sifai kuhubiri, hii hata sifai kukuelezea. Kitu moja Biblia imekupatia two strategies on how to overcome spiritual forces. On how to overcome spiritual forces. Evil spiritual forces. Tusome sisi wote ili niweze kutoka hapo. One to go. Watch and pray. Mwambie ni mambo mangapi? Sasa nataka uambie, wacha kuambia huyo akusikizi. Ambia huyo mwingine, mwambie mambo ni mangapi? Amen. Mwambie tunazungumzia kuhusu how to overcome spiritual forces. Ndumwire turaria ũhoro wa kũhota macaitani. On how to overcome spiritual forces. Na Biblia imetupatia mbinu mbili. Mbinu mbili. Imetupatia mbinu ya kwanza, be watchful. In other words, be spiritually awake. Na nimewaambia leo, kama mnataka kuwa watu ambao wanashinda masetani, setani akipanga kukuja kwako leo, anakukuta ukiwa imara. Kukua imara is a one way of overcoming spiritual forces. Lakini sasa sisi tunakuanga very much awkward. Unakuta ya kwamba setani amepanga kukuja usiku, lakini anajua ya kwamba atakukuta ukiwa umelala. Yani, in another word, setani takes the advantage ya kulala kwetu. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba a certain man angejua wakati wa wezi kukuja kwake, ange keep watch. Ange keep watch. Reke njuge na Gĩkũyũ. Njamba karau ĩngĩamenyire rĩrĩa aici megũka, nĩ ĩngĩararire ĩiguĩte. Hata wewe, hata hii ni practical. Ukajua wakati wawezi kukuja kwako, ujue ya kwamba watakuja tarehe 15 mwezi wa 6, na wamesema watakuja, lakini hawajasema masaa, lakini wamepatiana notice ya kwamba wezi watakuja kwako tarehe hii. Hauwezi ukalala, hauwezi ukalala. Na on top ya kutolala, unaweza chukua kuwa armed. Unaweza kuchukua chuma, uchukue mapanga, silaha zozote, uwangojee, kwa sababu walisema watakuja. Na sasa hivi kwa sababu hawajasema watakuja, what should we do? We know we have the devil. We know we have the Satan, the forces of the devil. Na hatujui wakati wa kuwa attacked na setani. Sasa tutafanya nini? Itatubidi tukue spiritually awake, ili setani akikuja wakati wowote atakukuta ukiwa imara. Avoid to be spiritually slumber. Avoid it today. Avoid it today. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako sasa ni mambo mawili. Being watchful and prayer. It's a way of resisting. Endelea tu kusema it's a way. Wacheni turudie tena. Two things. Si utumie hata kidole chako. As a way of demonstrating. Mwambie tu. Ambia huyo mwingine sasa, achana huyo. Hata kama ako nyuma yako. Mwambie mambo ni mawe. Mambo ni mangapi? Ni be watchful and Bwana asifiwe. Hallelujah. Na hiyo Mungu atatusaidia. Basi nisaidieni kumaliza hii verse. Want to go. Watch, tuendelee tu, tuanze pale juu sasa tutamaliza hapa. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weak. Hallelujah. Bwana asifiwe. Now hear this. Falling into temptation anyhow. Anyhow. Hakuna majaribu wewe huwa unapita.
Falling, and you know falling into a temptation is a strategy of the evil one. Ni mpango wa kisetani. Kwa sababu ukianguka katika majaribu, hapo hapo anatangaza what we call the accusation against you. Accusation against you. Juzi nimejiuliza, huyu kijana ameua jamii hapa Kiganjo. Hapa Kiganjo. Saa hii angekuwa uhai, angekuwa anafanya nini? Angekuwa anasema nini? Angekuwa into a state of regret. Wale watoto walichoma shule pale Gilgil, saa hii wako jela. Saa hii ukapatiwa mafikra yao, wako katika state yenye inaitangwa the state of regret. Setani mwenye aliwaingia saa hii amewaondokea, ili sasa wajione wakiwa wazi, wakiwa wazi, amewaondokea sasa. Na hivyo ndivyo kuna kuanga. Wakati wewe unaangukanga katika majaribu ovyo ovyo, setani anakuondokeanga sasa, ili alete mashtaka kinyume na wewe, alete mashtaka kinyume na wewe. Na hivyo ndivyo sasa ninawaambia watu wa Mungu, hata kuanguka kwa majaribu hovyo, kihorera horera, kihorera horera tu, unaangukaga kwa jaribu, hata ni jaribu tu haukufaa kuanguka. Hiyo ni njia ya kuonyeshana spiritually, you are spiritually slumber. You are spiritually slumber. Ati gutire igerio witiragia, gutire ngerwa ya shaitani urugaga. Ukiwekewa hii na setani, hakuna yenye unapitanga. That is a way that can plainly tell that you are spiritually slumber. Wewe kiroho chako ikawekwa kwa gauge, uko chini sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nilisema nahubiri dakika 25, nimebakisha dakika 7. Another thing that will tell or that can tell that you are spiritually awake. Andika hii. Hiyo siku ingine ninajua wageni wetu watakuja na Bible na kalamu. Andika hii. Whoever is spiritually awake keeps on maintaining a close fellowship with God. Nirudie tena kwa sababu hii ni mafunzo. Whoever that is spiritually awake keep on maintaining a close fellowship with God. Bwana asifiwe. Yes. Unajua kuna watu wameishi kusema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini ni kusema tu, ni kusema tu, lakini wokovu ndani yao iliisha. Ushirika ndani yao na Mungu uliisha kitambo, akaachiwa kusema tu peke yake, akaachiwa tu kusema peke yake. Kunaye mmoja kama huyo kati yetu ambaye sasa aliachiwa kusema I'm saved. I'm saved. Zamani tulikuwa na example ilikuwa na patiano na ilikuwa example very sweet. Very sweet. Kulikuwa na huu mkebe wa Elianto, wacha nitumie Elianto. But during that time kulikuwa na kasuku na kulikuwa na mafuta ilikuwa inaitwa Joma. Sijui kama bado iko. Na wacheni niwaambie, mtu mmoja akapatiana a very good example akasema kuna waokofu wanakaa kama hiyo the container of Elianto. Elianto imeishi kuandikwa the name Elianto. Ikiwa na mafuta imeandikwa Elianto. Na ikiwa haina mafuta bado imeandikwa Elianto. Na kuna waokofu wa namna hiyo. Waokofu ambaye wameishi kujiita wokovu wakiwa na wokovu na wakiwa hawana bado wanajiita wokovu. Waokovu. Leo hii wacheni niwaambie, kuokoka sio jina, kuokoka ni matendo. The container that is in you explain whether you are saved. Explain. Kusema sema sio, it's not enough. It's not enough. There is that combination, the content, the thing that is in you explained a lot that you are born again. We. There is no way unaweza sema ya kwamba umeokoka na yale majina maneno machafu machafu unaendaga tu ukiwachilia like a chain. It's like ulienda course ukasomea how to release filthy, bad, harmful words.
Mnajua kuna watu wako na neema ya kisetani. Mtu akisema saa hii ni kukuangukia na matusi mpaka unaweza ingia kwa mafumbi ya gari, ni vile amekuachilia. Kuna mmoja alisema ya kwamba nitakupatia neno ukurange kama kosi, uitumiange kama kosi. Huyo ni mtu mwenye ako na maneno machafu machafu ndani yake. Kuokoka sio kuandikwa tu, sio kusema tu. There is that thing that confirms that you are born again. That thing that confirms that you are born again. Bwana asifiwe. Kuna mtu niliombea akaokoka, na aliniambia ya kwamba the reason why leo nimeokoka ili niweze kupata uzima wa milele. Na tangu hiyo siku nilipomuombea akaokoka, hajawahi rudi pale akasema ya kwamba wacha niweze kutunza huu wokovu. Alisema sasa nimeokoka and it is enough. Mimi sio wa kuzimu. Let me tell you, kuokoka ni one point. And journey ya wokovu inabidi you keep on maintaining that fellowship. Maintaining. Maintaining. Kama kwetu leo nimekuja nikapeleka gari hapa car wash. Kuna watu wamekuja wakaona barabara za kwetu ni mashimo tu. Ni mashimo. So wamefanya maintenance. Wamerudi, understand this, wamerudi, wame come back, wameona sio kuzuri. Then wamefanya what we call maintenance. Na hivyo ndivyo kuna kuanga. Kama unataka kuwa spiritually awake, unaangaliaga nyuma, ni wapi nimetupa njia. You go back to your life. Unajiuliza ni wapi ninafaa ku maintain. Yaani ku maintain ni kumaanisha hapa panalegea. Wacha nijaribu kugonga gonga pakae strong. Pakae strong. That is maintenance. Maintenance. Ni kama hapa, mnaona hapa kuna kitu imeregea pale. Na nilipokuwa nimekaa pale nikasema pale panataka uguzo. Uguzo ili tuweze kukaa na kanisa ikiwa maridadi. Na sasa the fellowship between you and God need maintenance. Need maintenance. Sasa kuna mtu mwenye ushirika wake na Mungu uliharibika kitambo, kitambo sana, na bado anasemanga ya kwamba I'm still born again. Let me tell you, go back and maintain your fellowship with God. Go back. Go back. Maintain that fellowship with God. Yenye iliharibika wakati ambapo ulitusiana, yenye iliharibika wakati ambapo ulifanya maneno ya kujinajisi, defiling yourself. Go back and restore that fellowship ambayo iliharibika wakati ulifanya kitendo kibaya. Go back. Go back. Wakati ambapo ulipo corrupt someone's husband or someone's wife, wakati ulipotenda hicho kitendo, ushirika wako na Mungu uliharibika. Go back and maintain that fellowship. Are you getting? Bwana asifiwe. Now, as I conclude, let me conclude by saying this. By saying this. By saying this. Kuna watu waokovu, lakini ushirika wao na Mungu uliisha kitambo sana. Uliisha kitambo sana. Leo hii nimeita kanisa. This is a call for going back to maintain what has already been destroyed by our evil deeds. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kwa sababu mmenyamaza sana, mnaweza fanya mpaka nijiulize, kwani hii ushirika imeharibika kwa watu wote? Bwana asifiwe. Basi guza mtu mwambie maintenance. We are speaking about maintaining our fellowship with God. Wacheni niwaambie, whoever is spiritually awake, keep on maintaining his fellowship with God. Keep on maintaining. Keep on maintaining. Kama saa hii kagari kangu kamechakaa kidogo, lakini nimekapangia kwa sababu I need the fellowship. Ninahitaji ushirika wangu na hiyo gari. Juzi nimeenda ikararuka mguu yote ikaisha. Nikasema because I need the fellowship between me and this vehicle, wacha niweke a new tire. That is maintenance. Ili tuweze kupeleka pelekana kidogo na hiyo gari. You need to maintain the fellowship between you and God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na by the way, hebu nyanyua mtu kidogo hivi na usitumie nguvu mingi. Umuulize, na ushirika wako na Mungu nahisi uko aje? Ushirika wako na Mungu. Hebu simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako.
Simama tu kwa miguu yako. Na amen. Ambia mwenzako narudi pale. Sasa nataka useme kwa nguvu, narudi pale. Hebu tukae kama tuko soba kidogo. Amen. Ambia mwenzako narudi pale kutazama ushirika wangu na Mungu.
Tazama ushirika wangu na Mungu.
Hebu sema ukimaanisha. Sema ukimaanisha. Narudi wapi?
Pale.
Narudi wapi?
Pale.
Kutazama nini?
Ushirika wangu na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kuna mahali kuna kasoro, please maintain. Maintain, tengeneza, tengeneza. Kama ushirika wako na Mungu uliharibikia kwa kutokuwa mtiifu, please from today come up with a way on how to maintain that fellowship. Kuna wakati Jona aliharibu ushirika wake na Mungu kwa kutotii. Alienda kule ambaye hakuwa ametumwa, lakini gharika, mafumbi, checkups zikamkuta. Biblia inasema ya kwamba wakati alipoamua ku maintain the fellowship, all the storms were calm. Kila mawimbi ikatulia. Leo hii kuna mtu anapitia katika pigo. Leo hii kuna mtu anapitia katika punishment ya Mungu kwa sababu aliharibu ushirika wake na Mungu kwa kutokuwa mtiifu. Kwa kutokuwa mtiifu. Mungu anakuambia fanya hii, lakini unakausha moyo, unakuwa na moyo mgumu, moyo wa jiwe. Mungu anasema ya kwamba na hiyo mioyo ya jiwe nitaiondoa katika mioyo ya watu wangu. Leo hii natangaza katika anga ya kiroho ya kwamba kanisa letu litakuwa imejawa na washirika ambaye hawana mioyo ya jiwe, mioyo myororo ndiyo itakuwa ni sehemu ya washirika wa kanisa letu. Amen. Amen. Ebu epuka God's punishment. You are undergoing that punishment because of rebellion. Kwa sababu ya kutotii. Kwa sababu ya kutotii. Naye Mungu anasema ya kwamba until the time utanisikia, until the time utanitii, ndipo nitakapoondoa huu moto katika maishani mwako. Kuna watu wamewekewa moto kwa sababu waliharibu ushirika. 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 Oh God, help us. Help us, King of Glory.
Jesus, we give you glory.
Oh God, we thank you, Jesus. We give all the glory, Jesus. We honor you, King. We honor you, King. We honor you, King.
Haja ya moyo
Thank you, Jesus. We give all the glory, Jesus. We honor you, Lord.
kilio cha moyo
Thank you, Jesus.
wangu,
Thank you, Jesus.
tamanio la moyo wangu, nikuone, nikuone, nikuone. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani tena, oh, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu Bwana. Natamani sema, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Nikuabudu.
Thank you. Thank you, Jesus. In the book of 1 John chapter 1 verse 3, na Naomba tukaweze kuisoma tukiwa tumesimama sisi wote, tukiwa with that pace, with that mood. Ninataka tukaweze kuisoma in Jesus' mighty name. Tukaweze kuisoma. One to go. We proclaim unto you what we have seen and heard, so that you also may have fellowship with you. And our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Ambia mwenzako tumeitwa tuwe na ushirika na Mungu. Please, kama ningetaka tu useme kwa kinywa chako. Ambia mwenzako hatujaitiwa mambo mengine. Hayo mengine yote ni kuongezewa. It's an addition. It's an addition. It's an addition. People of God, it's an addition. Atakuwa na mambo, kuwa na mambo hayo mengine yote is an addition. People of God, hear me and hear me well. We have been called to have fellowship with God. Now the question comes, how is your fellowship with God? Ushirika wako na Mungu uko namna gani? Ushirika wako na Mungu uko namna gani? Manake Biblia imesema ya kwamba tumeitwa, we have been called, tumeitwa tuwe na ushirika kati yetu na Mungu pamoja na mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo. Biblia inasema in the book of Amen. Amen. In the book of Psalms, in the book of Psalms 73 verse 28. In the book of Psalms 73 verse 28, please nisaidieni kusoma hii kwa sababu Sunday sitahubiri huu ujumbe. Pengine nitaenda kwa ujumbe mwingine. Wacheni tu nisome hii. Nisaidie kusoma. One to go. But as for me, it is good to be near God. Hebu sikiza hii. Rudia hiyo. Rudia please, rudia hiyo. Maliza. I have made the Spirit Lord my refuge. I will tell of your deeds. Turudi pale juu. But tusome tena. But as for me, it is good to be near God. Ambia mwenzako ni ushirika wa Mungu. There is no way you can have fellowship with God and you are far away from him. And you are far away from God. If you are here and you are not born again, it's a sign that you are far away from God. It's a sign. Kama uko hapa na wewe haujaokoka, hiyo ni ishara ya kukuonyesha ya kwamba uko mbali sana na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba tumeitwa tuwe na ushirika na Mungu. Njia moja ya kutufanya tuwe na ushirika na Mungu ni kumkubali Yesu. Ni kumkubali Yesu. Are you here and you are not born again? That is a sign. If you are not born again, it's a sign that can tell you clearly that you are very far from God. Wewe uko mbali sana na Mungu. Kunaye mtu miongoni mwetu tunapoimba huu wimbo angetaka kusema ya kwamba I want to maintain my fellowship with God. I want to maintain my fellowship with God. Kunaye mmoja tunapoimba huu wimbo atasema ya kwamba ningetaka kuwa near to God, karibu sana na Mungu. That is our call today. Is there anyone? Tunapoimba huu wimbo, please maintain your fellowship.
Bila wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi. Nikisema ninaweza, najidanganya.
Kama uko hapa, kuja. Maintain your fellowship with God. Usiogope.
Nikisema ninaweza, najidanganya.
Fear not. Fear not. Fear not.
Bila wewe Yesu siwezi.
Kuja mtu wa Mungu.
Bila wewe Yesu siwezi. Nikisema,
Kisema ninaweza, najidanganya.
oh, nikisema
Nikisema ninaweza, najidanganya.
Baba, bila wewe
Bila wewe
Baba siwezi.
Ila wewe.
Bila wewe
Ay,
siwezi.
nikisema
Nikisema ninaweza, najidanganya.
oh, nikisema
Nikisema ninaweza,
Kunaye mmoja miongoni mwetu mwenye angetaka kusema ya kwamba my fellowship with God is not light, by kunionyesha kwa ishara ya kuchukua mkono. Aseme ya kwamba mimi nilikuwa nimeokoka, lakini sasa sijijui mahali niko, sijui kama nimeokoka. Come, I will restore you back to Christ. I will restore you, I will take you back to Christ. Maintain your fellowship with Christ. Is there anyone? Is there anyone? Is there anyone? Fear not. Come. Kwa sababu the Spirit of God can convince me. Kunaye mmoja anataka kusema I need the fellowship with God. Come. Come. People are coming. People are coming. People are coming. Come. Come. Restore back your fellowship with Christ.
bila wewe Yesu,
Shalabos. God, we thank you. Come. Fear not. Every chain, every chain, break.
nikisema ninaweza, najidanganya.
Every fear, break, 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 break. In the name of Jesus.
Nikisema ninaweza, haya najidanganya.
Break, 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 break. In the name of Jesus.
Bila wewe Yesu, bila wewe
Remashabayanda,
Bila wewe.
Remashabayanta, Remayanta, Remayanta,
Kanisa sema bila wewe.
In the name of Jesus. Break, break. Thank you, Jesus.
Nikisema,
Thank you, Jesus.
nikisema ninaweza, najidanganya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
nikisema,
Thank you, Jesus.
Sema ninaweza, najidanganya.
Thank you, Holy Spirit. We thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
nikisema,
Sema ninaweza, najidanganya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nikisema ninaweza,
Thank you.
najidanganya. Nikisema ninaweza, najidanganya.
Nataka unipatie jina lako.